Zangu leo tumebahatika kuweza kuwatembelea ndugu zetu wa Hadzabe. Leo tupo hapa katika koo ya Wahadzabe. Madhumuni makubwa yaliyotuleta leo hapa kama timu ya Mkali Malela Herbalist Clinic ni mambo mawili makuu. Jambo la kwanza ni kuja kuwafariji na kuwapongeza Waafrika wenzetu wa asili kabisa kutoka enzi na enzi za mababu zetu walioitunza tamaduni yetu ya Kiafrika kwa muda mrefu na kuweza kuiheshimisha katika upande wa mataifa mbalimbali duniani. Tukaona hapana, leo kuna kila sababu ya kuweza kuwatembelea kwa lengo la kuweza kuwapongeza, lakini pia kuwatia moyo kwamba sisi ndugu zao bado tupo, na kadri siku zinavyozidi kwenda tutaendelea kuwatembelea na kuwatembelea na kuwatembelea. Kwa hivyo, na hii ndo tamaduni pekee iliyobaki yenye nguvu ulimwenguni ambayo haitaki kuweza kupoteza tamaduni ya Mwafrika. Kwa hivyo kiukweli ni mfano wa kuigwa duniani, na ndipo ambapo leo tunaona hata wenzetu wazungu wanatoka katika nchi zao huko kuja moja kwa moja kutembelea katika upande wa kambi hii. Wanajifunza mengi, lakini na wao. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe na niwape hongera sana kwa kazi mnayoifanya.
Bakwisi agoba.
Mmekwenda viral sana huko duniani, hali iliyopelekea hata wenzetu wenye mataifa wa mataifa mbalimbali kuweza kusogea eneo hili la Tanzania kwa ajili ya kuweza kuwa pamoja na sisi. Niwaombe tu kitu kimoja, kwa sababu tumekuwa tukiona mitandaoni huko wenzetu wazungu wakija kututembelea wamekuwa wakija na vitu mbalimbali ikiwemo vyakula, vitu mbalimbali. Tusikatae, kama ni nguo wameleta tupokee tuvae, lakini haya mambo mengine haya, mfano vyakula, sijui mafuta manini, kwa kweli si shauri, kwa sababu ni kwenda kuipoteza tamaduni yetu, ni kwenda kuipoteza tamaduni yetu. Kivutio chetu kikubwa ni kile ambacho sisi tunakiona kwamba tunakula vyakula vya asili, tunakula matunda, tunaenda tunawinda. Hicho ndio kivutio kikubwa hata wao ambacho kimewafanya leo waweze kufika hapa. Sasa wanapofika wakiwa na zile kacha zao, vile vitu vyao vingine vyakula, mwisho wa siku wanaenda kuiua hii tamaduni. Kwa hiyo tusiwe wepesi wa kuweza kupokea. Mimi nazungumza hivyo, mnaweza mkajiuliza kwamba ni nani? Mimi ni daktari wa tiba za asili, ni daktari wa tiba za asili Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa nathamini sana tamaduni za Kiafrika, nazithamini sana mpaka kufikia hatua ya kuweza kuandaa au kuorganize kitu kinachoitwa Mzimu wa Afrika, ambapo mzimu huo makabila mbalimbali ya mataifa mbalimbali ya bara la Afrika wamekuwa wakifika pale kwa ajili ya kuweza kufanya matambiko kwa mila na desturi. Yote hiyo ni kwa sababu tu tunathamini mchango mkubwa wa makabila yetu, lakini wa tamaduni zetu pia. Kwa hiyo niwaombe tusiwe wepesi wa kuweza kupokea tukiletewa vitu haswa hivi vyenye chemical vinaenda kutuua mapema sana. Hivi vitu vyenye chemical hivi, si soda na nini na nini, vitu kama hivyo. Nguo tukiletewa tupokee kwa sababu ni mavazi. Mmenielewa ndugu zanguni? Nazungumza hivyo kama Waafrika wenzangu. Kwa hiyo tuwe wepesi wa kuweza kupokea, lakini kuna vingine hatutakiwi kupokea kwa sababu vinatutoa kabisa kwenye dira. Sasa hivi tumefika mbali sana. Nyinyi mnaweza mkawa mnajiona mko hapa mkahisi ni hapa hapa, lakini ulimwengu mzima umewatambua kupitia media. Mpaka hawa watu weupe wanafika huku wamewatambua kupitia nini? Media. Kwa hiyo kimsingi inabidi tuendelee kuweza kudumisha na kuhifadhi tamaduni zetu, haswa katika upande wa matumizi ya vyakula vyetu vya asili pamoja na mavazi yetu ya asili. Hilo ndio linalowaomba. Lakini jambo la pili ambalo limenileta mimi huku leo kama daktari, ikumbukwe tumekuwa na magonjwa mengi sana ambayo yanaendelea kuzalikana kila siku, na mimi ni daktari mtafiti. Katika tafiti zangu nazifanya kwa watu, tafiti zangu nazifanya kwa binadamu, lakini tafiti zangu pia nazifanya katika upande wa wanyama na ndege. Nikizungumzia tafiti kuzifanya kwa mfumo wa kibinadamu kama hivi, Napopata bahati ya kuwatembelea kama hivi, nitakwenda porini na ninyi, tutakwenda kuangalia miti ambayo inawawezesha nyinyi kuweza kupona magonjwa mbalimbali bila kwenda hospitalini, kwa sababu hawa ni wazee wetu ambao wamekuwa kwa kutumia mizizi, kujitibu kutumia mizizi, mpaka hata vyakula pia. Umenielewa? Tofauti na hawa ambao wanazaliwa sasa hivi, hao wanajua ugali, wanajua chai, lakini hawa wamekuwa kwenye mizizi kama chakula, lakini kwenye mizizi kama tiba. Kwa hiyo kufika kwetu huku kama madaktari ni kwenda kuangalia mti gani mnautumia kwenye kutibu homa, mti gani mnautumia kwenye kutibu mvurugiko wa tumbo, mti gani mnautumia kichwa kikiuma unatafuna mti gani, mti gani unautumia kwenye kutibu nguvu za kiume. Hizo ndo tunaita tafiti. Wenzetu wazungu wanatuandaa kwamba jamani, ifikapo 2025 labda kutakuwa na gonjwa fulani. Ni swali la kujiuliza, wao wana mawasiliano na Mungu? Ina maana tafsiri yake automatic ni maradhi ambayo pengine wanayaandaa wenyewe ili waje watuuzie dawa. Lakini sisi madaktari sasa, wakati viongozi wetu wa kimataifa, nikiwa na maana kwamba marais wa Afrika wanapambana kuhakikisha kwamba wanatokomeza itikadi za kigeni katika upande wa kuweza kuhujumu Afrika yetu, na sisi madaktari tumejikita katika upande wa kufanya tafiti kuhakikisha kwamba tunaangamiza maradhi yanayotengenezwa na wao. Sijui mmenielewa vizuri? Kwa hiyo kazi yetu sisi madaktari wa tiba asili ni kuendelea kufanya tafiti miti gani inatibu maradhi gani, kwa ajili ya kuweza kukomesha maktaba zao zinazoandaa hayo maradhi na kutuletea sisi.
Nimekuelewa.
Na ndipo ambapo mnavyotuona hivi. Tumefika hapa, kesho asubuhi pia tutakuwa na nyinyi hapa katika upande wa kuweza kuangalia mti gani unatibu nini. Baada ya hapo basi tutaweza kuvuna hizo miti au hizo dawa tutazivuna, na majaribio ya awali mara nyingi huwa tunayafanya kupitia wanyama. Akiugua kama ni mbuzi tunampa, tunaangalia itamtibu kwa wakati gani. Kama ni ndege ameugua, labda pengine kuku, tunampa ile dawa, tunaona huyo kuku atapona kwa wakati gani. Umenielewa vizuri?
Tumeshakuelewa.
Kwa hiyo kimsingi maradhi yanayokuja sasa hivi ni maradhi makubwa na ni maradhi ambayo yana uwezo wa kuua ndani ya dakika 45 mtu unapoteza, yaani linakupata hilo radhi ndani ya dakika 45 unaondoka duniani.
Akaenda vashi tena akati
Kwa hiyo kazi yetu sisi kama watafiti ni kuhakikisha kwamba tunapata miti ya asili yenye uwezo wa kuweza kukabiliana na maradhi hayo ambayo pengine yanatengenezwa na wao, kwa sababu siwezi kusema kwamba pengine yanatengenezwa na Mwenyezi Mungu, hapana.
akasikoda.
Na hata kama ni Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu huyo huyo leo katupa miti ambayo tunatakiwa kuweza kuitumia kwa ajili ya kuweza kujipona, si ndio?
Kona.
Kwa hiyo kimsingi mimi nitakachowaomba ni ushirikiano wenu tu, sawa?
Kwa sasa hivi nikikuonyeshea dawa moja na ukaifanyia jaribio itakuwa,
Tukaifanyia majaribio. Ndio maana tuko hapa kwamba tukishaingia porini tunajua kwamba ni mizizi, majani au magome, tunaivuna kwa ajili ya kwenda kuifanyia majaribio. Ndio tafiti zenyewe ambazo zinafanyaje, kwa sababu ikumbukwe hata kwenye hii miti kuna miti ambayo mtu akitumia, naam, kuna majani na mizizi.
kwa sababu kuna jani na zizi
Ikumbukwe kwenye miti hii kuna miti sumu na miti tiba.
na magome yake.
Miti sumu ambayo unaweza ukala mtu ukafa, umenielewa? Kwa hiyo ndio maana tunasema lazima kufanya tafiti kupitia wanyama na ndege, umenielewa?
Miti hiyo na miti hiyo.
Kwa sasa hivi tukienda
Mti hauna cha kutupa. Ukizungumzia majani ni tiba, magome ni tiba, mizizi ni tiba, matunda ni tiba,
Mjiji.
vyote.
ni tiba
Mjiji kesho tunakutolea.
Kwa hiyo kimsingi ndugu zangu,
Sasa wewe sema ndio hiyo jizi, ndio kuna miti ambayo ni tofauti, unaweza ukala tu ukafa siku saa hiyo.
siku hiyo hiyo. Kwa hiyo tumekuja kwa kazi mbili, kwanza kuwapongeza kama nilivyotangulia kuzungumza, lakini pia kufanya tafiti. Hawa wamekuwa vipi mpaka wanafikia hivi leo? Katika hali ya kawaida, kwa mimi au mtu mwingine yoyote katika timu tuliyokuja, akisema kuweza kutumia dawa, I mean kutumia chakula ambacho wewe leo umetumia, kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuugua sana. Kwa nini? Kwa sababu seli zake zinakuwa hazijazoea mazingira hayo. Tunaona mnatoa mnyama, mfano hivyo mmetoa wanyama porini, Mkifika hapa mnachuna kisha mnakula, sawa? Lakini leo akija kula huyu, pengine tukamzika, hata kama asife, basi atapata changamoto kubwa za kimaradhi. Kwa sababu gani? Mwili wake kwa 60% umetawaliwa na asidi. Sasa hii tumeambiwa ni mti wa ni dawa ambayo inatumika kuweza kutibu au kuua sumu ya nyoka pindi nyoka anapokuwa amekuuma, lakini pia inasaidia kuweza kutoa meno, si ndio? Meno ya nyoka kama yamezama.
Unatoa ile meno ya sehemu alikokugonga hiyo, yani ndio unaitafuna tu ijani moja tu, unatafuna kidogo, alafu unaweka hapo sehemu alikokugonga, yani unaigandisha hapo hapo kwa muda wa dakika 3, yani unashangaa tu ile
Eh, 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 mm,
Inavuta ile meno ya nyoka yote
sehemu ulikogandisha ndio inatoka tu ile nani ijani ambayo umeitafuna, si inakuwa kama vile mlenda mlenda, yani ndio unashangaa tu inatoka peke yake
mm, eh,
Ile meno yake ya nyoka iko na
inatoka. Yani ukishafika hapa kwenye saizi kama hii
eh,
ingine ambayo ni ndoa.
tayari imeshatoka meno, unachomoa na meno sasa.
unaichomoa. Mm,
Sasa hiyo umeshakunywa ile ambayo imechemshwa ambayo ni mizizi.
mm, mm.
Porini ukishagongwa tu unatumia hii majani, unang'ata hiyo majani unameza, alafu na ukishameza sasa, kama una kisu chanja ile sehemu, weka maji kidogo, lakini mengine umesha ya
Kigongo porini ndio anatumia hii. Eh. Aha. Mm. Sasa hii inakwenda kutuonesha moja kwa moja ni jinsi gani ambavyo Afrika tulivyokuwa na kila kitu ambacho yani tuna utajiri mkubwa sana Afrika. Kwa hiyo kimsingi sisi kama madaktari pia nafasi yetu ya kipekee ni kuweza kuishauri serikali pamoja na watu ambao wako serikalini kwenye vitengo mbalimbali kwamba bila wazungu kumbe tunaweza, eh? Bila wazungu kumbe tunaweza kabisa, kama dawa zote zipo. Kimsingi tu ni serikali zetu za Afrika kuweza kuungana na madaktari wa tiba asili kwa ajili ya kuweza kutia nguvu kufanikisha hiki ambacho leo tunakizungumzia hapa. Hilo ndio kubwa zaidi ambalo ninaloliona.
Enda
Sawa. Na ukiangalia hata chimbuko lenyewe, nilikuwa nazungumza kipindi cha mwanzo kwamba hata chimbuko lenyewe la moto ulivumbuliwa na sisi wa Afrika, na ndicho ambacho leo hapa tunakiona hapa tunatengeneza moto. Ni asili ambayo sisi ndo tuliivumbua, tuliizindua.
Na hiyo ni dawa ya nyoka, sababu dawa
Mama
Aya muhamana ni amadunduya.
Oh, mola sala nale mola ole nsukuma be ole nsukuma ole mahe
Ala tunduna.
ole mahe ole mihayo ole itano nani ole mpanda aha ole na bana
Tumetoa moto bawa, moto bawa, moto
ah, mmeshapata moto. Haya,
kama zako.
unaweza ukaona sasa namna hii. Huu ni moto ambao umetengenezwa hapa na ndio uliotumika katika upande wa kuweza kufanikisha kuwasha tunasema nini, chitezo, chitezo cha sigara tunaita kiko. Hiyo ni kiko ya asili.
Mama.
Ni tumbaku hiyo.
Kama zako baba
Safi sana. Sasa ukienda kwenye shisha ambazo wamezizoea huko, ndio wamekuja kukopi huku. Hii ndio shisha iko pale.
Hapa hiyo
Hii ni ya nini hii?
Hii ni kwa ajili kwamba hivi kama kuna umbu wakali ambao wanakuja kukuingilia wakati wa masika, ndio unakuja kujipakaa bawa.
Ah, unajipaka
Unajipaka umbu wa Hata kwenye
ulendi wake huu. Hii ndio.
Siseda.
Bawa sisi kwa kwetu tunaita
Siseda. Yaani hii umeona
Akichoma hivi inatoa kama maziwa, alafu
Nyeupe.
Au twende ukaangalie sasa inapotoka ile
Ile pale.
Sasa hii ni mafuta, ukichoma ndio inatoa mafuta.
Hiyo hapo mafuta yake hiyo hapo.
Hii hapa
Mafuta yake hii hapa.
ambapo mafuta haya sasa matumizi yake ndio kwenye kujipaka.
Yaani ni kwa uso.
Pakaa tu hata na wewe kwa hapo.
Hata kwenye kidonda, hata kwenye
Watu kwa kidonda inasaidia.
Sawa.
Tunaona
Haikai hata nje.
hakai hata nje hapo. Hata nje haikai.
Kweli harufu ya mafuta kabisa.
Hiyo ni dawa ya umbu, alafu ni dawa ya kidonda.
Tena na ya kidonda. Kwa hiyo hii ukijipaka mbu pia hawezi kukung'ata.
Hawezi hata upele, hata upele yani upele inaua.
Haya, unaweza ukaona kuna sababu gani ya kwenda kuribukia dawa za kuletewa na wakati tuna dawa za asili zenye kuua mbu. Kwa hiyo kumbe inawezekana hata malaria pia tukapata kujitibu kupitia mti huu.
Sawa.
Kama unaweza kuua mbu, unashindwa nini kuweza kuna nini kutibu malaria?
Safi. Kifeda.
Safi baba.
Ha? Nafikiri mmesikia wenyewe vizuri kabisa katika upande wa tafiti yetu ya leo, namna ambavyo mti huu unavyofanya kazi, kwamba unatibu muwasho katika mwili, ukipaka hakuna maradhi yoyote ya muwasho yatakayokupata, lakini pia unatibu kidonda na unatoa na kuua kabisa sumu inayotokana na nyoka wa aina yoyote akikung'ata.
Hapa
Unatibu malaria pia, unaua mbu. Sasa kuna haja jamani ya kuweza kuhangaika huko kina Trump wanavyotufukuza huko kwenye nchi zao, wakati tuna rasilimali kabisa ambazo zina nguvu kabisa hizi jamani, eh?
Na tezi bawa, tezi ikitoka hapa tezi, tezi inatoka hapa, ukichanja tu ile tezi, uchukue ile mafuta yake ukiweka huko inaua kabisa.
Eh, eh, eh. Ukipaka hivi unaua. Tizama vitu hivi, kuna haja ya kufanyiwa operation kweli? Kwa hiyo tuna rasilimali nyingi sana Afrika, tuna utajiri mkubwa, lakini changamoto ni namna gani ya kuweza kutumia. Ni haja sasa ya serikali kuweza kuungana na madaktari wao wa tiba za asili kuweza kupata faida tuliyokuwa nayo katika upande wa huduma za tiba.
Baya mama.
Nafikiri sasa jamani, ndugu zangu, tutakuwa tumejifunza pakubwa, lakini hatujaishia hapo tu. Kesho pia asubuhi tutakuwa hapa kwa zoezi zima la kuweza kuingia porini kwa ajili ya kuweza kuendelea kufanya tafiti. Kwa hiyo tuna imani kabisa mpaka sasa tuna 75% ya tafiti zetu ambazo tumezifanya toka mwezi ulioisha kulingana na maradhi haya yanayokuja ambayo tumetangaziwa. Kwa kiasi kikubwa tuna asilimia karibu 75 ya kuweza kufaulu. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda mpaka kufikia mwezi wa tatu, pengine tukawa na asilimia 90 na kitu katika upande wa kufanikisha tiba ya maradhi hayo yanayotengenezwa na wenzetu huko. Kwa hiyo maradhi mbalimbali pia yanatokana na afya ya wanadamu.
Maradhi gani hayo bwana?
Tumekuwa tunaona watu,
Karibuni dokta,
Karibuni sana.
unakuta mtu ameugua siku mbili anaharisha damu
dokta,
Karibuni sana dokta.
anakufa. Umeelewa?
Kako yasema
Anaharisha damu anakufa siku mbili. Sijui maradhi yamekuwa ni mengi yanayotuandama.
karibuni dokta, karibuni dokta.
Kwa hiyo njia ya kipekee, kwa sababu maradhi yamekuwa mengi, hata wao sasa wanaoyatengeneza wanakosa majibu.
Sasa sisi kufa mzee sio rahisi. Kwa sababu gani? Hii jani tu, hii jani, hii
Umenielewa?
Sawa, tumekuelewa sawa.
majani ya mbuyu hii.
Wanatuletea tiba,
Hii majani ya mbuyu ni sawa kama vile ni mboga kwetu, ni mboga ambaye ni mlenda.
wanatuletea tiba ya kuweza kutibu maradhi hayo, lakini mwisho wa siku tunazitumia zile tiba bado tunakuwa hatuponi.
Bawa tunakula na mimi neko.
Lakini wanakuwa na maswali mengi, kwa
Kuna
Ni vitu vingi sana.
nini wanakuwa hawaponi hawa watu?
Hii majani ya mubuyu.
Kumbe siri iko hapa.
Huyu.